Wewe
Injinia darasa, hebu angalia. Injinia darasa yuko wapi? Njoo huku. Toka wapi?
Mama zangu wazima, habari za siku, mnaendeleaje?
Baba salama.
Mmeupokea mradi? Jamani, salama?
Nitatuma mtu.
Ili zoezi letu. Sasa ndio maana nimesema kwamba na changamoto ya injinia wa TARURA ili tuweze kushirikishana, hata kama tunamueleza mtu kwamba bwana unatakiwa uishie pale, basi iwe ni hapo. Tofauti nikisema mimi sina utaalamu, mtu anaweza akavunja kama hivi, alafu uende baadaye ameishia hapo. Unaona? Itaonekana mimi nimemsababishia mtu hasara pasipo utaalamu.
Labda niseme mwenyekiti, tulikubaliana kwenye kikao cha ndani, kwenye mkutano pale, mwenyekiti kiwepo na mwenyekiti wa TARURA kiwepo, kwamba mradi tunaopokea watufanyie design. Wamefanya, wameweka profile. Nilichofanya mimi ni kupita kila eneo kutambua namba kama ile pale. Unaona namba pale? Alafu unaijaza jina huko, kujua huyu ni nani nyekundu, kwa sababu ukiita mobu kuna wengine sio waelewa, wanatushawishi kukwamisha mradi. Kwa hiyo tulichofanya, nimefanya hivyo na wote wanayo, na mwenyekiti unayo. Hiyo ndio barua. Sasa tuitumie hiyo. Huyu TARURA huyu kwa watu wetu hawawezi kumsikia sana kuliko wewe mwenyekiti.
Hiyo ni kweli.
Msikie. Kwa hiyo wewe ukienda, tumesema mita ni ngapi? 11. Mita 11. Tumezipata sasa. Tumeshindwa kuzipata, tukae mezani mwenyekiti na watu wa TARURA. Hapa hatuzipati, tunafanyaje? Kama anavyosema mbunge, hatuwezi kubali mradi urudi, lakini hataki kuvunja nyumba ya mtu anayoishi. Na mbunge amesema, lakini vibaraza hii watu wameikuta barabara ipo. Hii barabara niwaambieni, hii barabara imetangulia kabla ya makazi. Watu wengine wamekuja wameweka makazi. Wale wameweka makazi, turudi nyuma tuangalie sana namna ya kukaa na. Mimi niombe TARURA wapo, profile yao washaweka mita 11, mbunge sisi tusimame kwenye hilo. Pale tunapokwama tushirikishane watu wote.
Mimi nafikiri mheshimiwa, naomba nimalizie. Anazungumza mheshimiwa diwani, sio mimi sielewi. Mimi mwenyewe nimesoma Kiluvya, hapa nimepita hapa daraja la miti. Sawa? Ndio anasema mheshimiwa diwani ni kweli. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaguswa, kwa mfano kama vile anavyosema wameandikiwa namba kwenye kuta. Mimi watu kadhaa wameshawahi kunipigia simu, wale ambao wameguswa kulingana na mazingira ya nini ya uwekezaji wao. Kwa hiyo mimi nimefika tayari kuona nao mmoja mmoja. Ndio.